Ya, unaanza kuwaita majina ambayo hahitaji kuweza uweze kuwaita, wakati ambapo ukiona kwamba mahala fulani walihitaji kufanya vizuri, wewe nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho unaona kwamba hakikurekebika katika maisha yao, uweze kuweza kurekebika. Nimeweza kuona watoto ambao wanajengea wazazi manyumba, wanatengeneza garden inakaa vizuri. Nimeona wengine wametoka Marekani wanakuja wanatengeneza maeneo vizuri, homestead inakaa vizuri, wanaleta ule utaalamu wameona kutoka mbali, wanasema bana, hapa lazima tupande maua yakae hivi, hapa barabara kukiwa hivi. Kama ni nyumba, kumekuwa na nyumba ya matope pale, sema hii nyumba tunabomoa, hatuhitaji udongo, miti hapa inafaa iweze kutembea. Kuna na kwa sababu wanahesabu madole, wanahesabu vidole, vidole vinahesabiwa. Tuko watu, timu ya watu 10 hapa. Sasa kila mtu achange kwa meza. Wakati ambapo kile kitu. It's because they are to not implement those education back to their families. Jibiza na magombano na malumbano. Mzazi hata bana, bora mimi nimemaliza yangu, bora nile ninywe nikae. Pakiza vizuri, umejipaka poda, umeng'ara, lakini sasa yeye hataki kujua. Yeah. Can do them because the replica inarudi kwa sababu differentiating between discipling and punishing your children. What do? And sometimes when you want to disciple someone, well, you are disciplining that person, yes, but at the same time you are discipling that person. There's a punishing a person and disciplining a person. Because when you are discipling a person, hawezi kumpeleka tu vile unafikiria. Ndio unamdiscipline, unamwambia kwamba unajua hapa hivi, I'm disciplining you because of this and that. And in that discipline, you are discipling that person again. I don't know if I'm speaking to someone this morning. There's a difference between disciplining a person and punishing a person. Because disciplining a person, discipling that person to do the right thing. In our to our father, then you will know that mzee is not something that you can joke with. Yeah. Kwa sababu yeye akiamua kukupiga atakupiga hadi sasa ni kama utapelekwa hospitali. So unahakikisha kwamba kesi yako isifike kwa mzee. Yeah. Kwa sababu ikifika kwa mzee wewe umekwisha. Lakini kwanza pale kwa sababu ataona kwamba kama mama Na anamuelewa vizuri vile alivyo kwamba umemlemea. Wewe hata kama ni makofi utapokea. Si ati kofi ya kubembeleza, ni kofi ambayo kitu mzito yenye ukikaa chini hivi unaona imechora map ya Uganda kwa uso. So unahakikisha kwamba umalize tu na mama pale, kwa sababu ukifika kwa mzee yeye sasa ni physical na hapo utafurahia. Yeah. Pay. Disciplining your children is guaranteeing them their basic needs and withholding sometimes privileges for some time so that they reflect on their action. And here is a na hakuna simile, na asubuhi na kuamsha uingie uende shule. Yeah. Ukifika shule unakunywa maji, kazi yako unakunywa tu maji, sasa unajifunza kufa. Yeah. Huko unatafuta mahali kwenye kuna tap unakunywa tu maji. Sasa uko umeanza kufunza kufast. Mimi acha niseme. Imetusaidia, hatujui mlango ya polisi iko wapi. Hatujui mlango ya polisi iko wapi. Hatujui mlango. Because we you it's not disciplining a child. Disciplining your children is control. You just do what she has done. You know your mistake, yes. So when I'm going to unataka ngapi kwanza? Yeah. Kwa hiyo makosa yako unataka ngapi? There is a dialogue there. Oh, sasa hivyo sasa ungekuwa umefika down. Tumalizane na hiyo kazi. Kuku umeshafika down haraka, tumalizane na hiyo kazi. But disciplining him or her a better life than you had. Because there's a life that maybe you went through, and that life that is something that you cannot admire. So disciplining your child, you are discipling him that, or you are mentoring that child, you know that I went through this life. I don't want to go, I don't want to go through this life. Yeah? I want to see you in an office, doing very well in an office. I want to see you. I want to see you. I want to see you. Yeah? Then and no, andika no ni karamu. Yeah? Then and you listen to a parent speaking like that, you utajituma. Yeah? Yeah? Then and no ni karamu. Yeah? Kwa bandu bangoda ni karamu za ola fulani. Ya kongoda ni karamu. Yeah? Yeah. Oh my God. Rest in peace, mother. But you unachomweleza. But punishing your child or torturing them, not for acting like you, yet you have years more of experience. Disciplining your children is shaping your children to reason better as you patiently encourage growth. You well, kaza, kaza, aya, kaza, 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 kaza. Niba nagora nagora ku. Yeah, niba ku. Yeah, kaza, kaza, kaza. Yeah, you they need that.
Before of communication, by the way. Ameenda ametangulia mbele za haki. They encouraging the sasa wewe kuko wewe utoboi. Yeah. Sasa hata sasa najua ushamaliza story yote. Sasa anahangaika nini na umeshasema? Making your children scared to disappoint you. By disciplining them, it's like your children is giving your children room to make mistakes as you guide them. Kwa sababu utajua wamefanya makosa. Watakuwa wanacheza safe wakati ambapo wanajificha, wanafanya vitu ambavyo havifai. Yeah? Wanajua tu havifai kwa sababu hata I was in a meeting somewhere last week and one of the parents akawa anasema and ni lawyer. Msikilizaji wangu mzuri sana akawa anasema hata siku hizi watoto wanaambiwa wazazi unaenda kukumbusha ku have their own space. Kwani leo hamwendi job? So leo hamwendi job. Kwani leo kwa hamwendi job? Yeah. Kumbe wanataka uondoke. Encourage them in their growth. Yeah? Or are they scared of you? Disciplining your children is giving your children room to make mistake and you guide them. Unaona wanafanya makosa, unawaambia unajua hapa ni mbaya, hapo ukiendelea hivi kutakuwa kuzuri, hapa kunaenda kule na kadhalika na we are a coach. Coach lazima anakuwa patient na mchezaji, anamwambia, ana bring out the best out of that particular na baadaye wakati ambapo amekuwa the iron, yeah, amekubuu. Anasema bwana, you see, that is my I love the way our old men and our old men who are same, yeah, that is my son, yeah, because mama yake ako wapi hapa, yeah? Na mtu na bia yeah, that is my son, yeah, na title, yeah, you see, my son is a lawyer, yeah, my son, the other son is a doctor, my daughter is a oh my God, yeah, because watoto na kama huwezi kuwaguide wakiwa bado wadogo. Your children look forward to leaving your home. Yeah. Yeah. But disciplining your children makes them cherish their childhood. Yeah. Some of us, we talk about our mother, we talk about our father, we and mother is not even around to listen to those because of what they shaped us to be. Yeah. They shaped us to be. Yeah. Yani, wanakaa bwana, I am proud of my children because you don't bring to them troubles. Yeah. Kuja sio basi wanakuja kuchukua nani kati yao wote? Ni nani amekuja kuchukua, amekujiwa? Yeah? Wanaishi maisha ya wasiwasi na uoga kwa sababu yani, sometimes Disciplining your children makes them cherish their childhood and thanking you for helping them to be better. Tunashukuru sana. Yeah. Tuko na akili ya kujua kuruka barabara. Hatubebe akili kwa bakuli. Yeah. Lakini kuna watu ambao watabebe miaka 70 wanabebea tu akili kwa bakuli, kwa sababu kwa nyuma makuzi hayakuwa mazuri. Yeah. Have you ever seen unaingia na mtu kwa hoteli alafu baadaye wewe unaitisha maji, anasema hata mimi kama hiyo hiyo. No, umemwambia wewe kula kitu ambacho unataka kukula. Because they are not ready to make decisions. They are wanapata kwa miguu na watu wengine. Oh. Hata vile wewe umeitisha, vile umeitisha hivyo. Sasa wewe nataka soda hiyo soda ya nini hiyo? Kama hiyo tu vile umeitisha hiyo. Yeah? Bwana. Ndio marriage mathematics.